Sasa ilitokea pia nyumba tu fulani jirani, mmoja anaitwa Juma, alikuwa na tabia ya kuna ikipikwa chakula nyumbani kwao, basi anakudokoa. Lakini pia kumbe kuna nyumba huko mbele huko katikati huko kuna binti anaitwa Datu, kumbe naye tabia zake ndio hizo hizo. Sasa wale wazee wao, watu hajuani, wale wazee wao kwa wakati wao kila mmoja akawa anamkanya mwanawe, sababu inatokea siku unaonekana kama umedokoa. Nafahamiana? Kumbe wewe umedokoa samaki eh? Tabia mbaya hiyo. Sasa Juma, tabia mbaya mwanangu, utakuja kuoa mke mwenye tabia ya kudokoa wewe. Maneno haya haya yule binti kule naye anaambiwa. Lakini maisha yakenda, watu wakawa watu wazima, ikafika mahala kwenye kupita huku na kule, jamaa atafuta mchumba sana kumposa yeye, lakini hajui kwamba kamposa mwanamke mdokozi, na huyu hajui kwamba kaposa na maana. Kuna tabia huwa zinajificha, na mara nyingi kwenye mambo haya ya harusi au mambo ya kwenye mahusiano, kama inakuwa ni ya miezi miwili, miezi ya mwanzo mwanzo, kuna tabia za kujiact. Harusi inapokuwa mpya, tabia pale za mwezi wa kwanza wa pili nyingi za kujiact, si tabia zenu waongo. Mmenifahamu? Jamaa ukiuliza vipi mke wangu mpenzi, jambo? Ah, si jambo, chakula mimi sijala, nakusubiri wewe ndio tule. Ukiangalia saa 10, yani hajala katoka toka saa 7, eti anakusubiri wewe, anajekti mwongo. Ili haliwezi ili. Na kama akifanya hivyo tumwambie sikiliza, kula, usinisubiri wewe, tia chakula kule. Ah, mimi siwezi kula bila wewe. Muongo, lakini swali muongo, wewe muitikie. Sasa zile tabia za kujekti, ufanye masiara, unaweza kama mtu akikajamba be kaitikia, ah, hapana, nimejamba nasikia kuita. Yaani ile kama ana nidhamu hivi anajekti. Lakini mkipata miezi mitano sita, kila mmoja huja zile tabia zake za kwao. Sasa kama mkali ndio mkali unauona, kama jeuri jeuri ndio unauona. Ndani ya miezi 6 ushapata jawabu. Na ndio maana hata mambo ya ujauzito pia yako kwa muda huo miezi 6. Ndani ya miezi 6 Qur'an inasema mimba ishaingia, kama kweli mimba ipo, kama riski ipo. Ndani ya miezi 6 anazaliwa mtoto. Chako nasema hivi. Kwa kila kitu kwenye ndoa ni miezi 6 ndio unapasoma kwamba umepata mke au umepatwa. Umepata mume, umepatwa. Miezi 6. Sio miezi miwili moja, bado. Miezi 6. Sasa ndugu zangu, kumbe kwa wakati wao wakaleta tabia kudokoa, wanaendelea kudokoa bila kwamba hawajuani. Pika chakula na ipo na tunakutoa dokoa na kula kipa kwake na dokoa, hawajuani. Ikatokezea sasa sikukuu, sikukuu ya mfungo tatu, piko majogoo mawili mazuri, ndio na mume, bibia kwa jikoni kule anapika, natoka paka paka, unajua tena supu lile la kienyeji likipata pata viungo harufu yake. Umenifahamu hapo, unahisi kama kwa nini vichuzi kidogo nisipewe? Sasa kwenye nafsi zao yule mume, bibie henda mpaka kuchota maji kapata kodokoa kidogo. Kumbe na huyu mke naye kwenye moyo wake, mkwe henda angalau msikitini kapata angalau kudokoa. Umenifahamu? Sasa kafika time jamaa kaaga, mimi kuna msikitini huko. Haya, kabisa kachote maji. Akasema okay, nende haraka haraka msikitini ili niwahi. Kwa alipokwenda msikitini na pesa akachukua ndoo ya maji, akachukua maji, lakini lengo lake aende haraka haraka arudi. Sasa aliwahi kurudi mwanzo ni yule mwanamume. Yuko sasa haraka haraka. Aliporudi, bibi bibi bibi, kimya. Akaona hayumo. Alipoona hayumo huyu akajipeleka jikoni ndogo ndogo tu, akafunua, akachukua paja la kuku wa kienyeji. Unajua mdokozi mara nyingi hapendi kutia kwenye sahani, hapendi kwa akachukua anaitwa katua paja kimoto. Sasa akajiuliza mkale wapi? Kenda chumbani, mara akija akaona linalo kumsalani, akaenda msalani, imenifana paja lake. Na hii ndo Ndio raha ya udokozi, lazima ungue, ndio make, ndio mbwembwe zake, ndio ladha yake, ndio staili zake. Hafla anaingia bi mkubwa, bwana bwana wewe, jamaa kimya, akaona hajarudi huyo, naye akajipeka jikoni, tandanda, unafahamu, naye akachukua lake paja, akajiuliza ndenalo wapi, nikienda nalo chumbani mara nakuja huyo, jipeleka msalani. Kwa akachukua paja lake ile anaingia hivi, anamwona mume naye anapuliza, kila mmoja na paja lake moja. Wakabaki, mume wangu, chakula chetu wenyewe tunadokoa, mke wangu, chakula chetu wenyewe. Basi wakamata na mkono bina bwana, wanatoka chooni moja lake. Hiyo ndio tabia. Al-Fatiha.